Hapana, hapana.
Ameshazalisha mtu mwingine nje. We ni mjinga, mjinga tupu. Achana na mimi fala hii.
Babe, sasa babe unaenda.
Achana na mimi, we ni fala. Na mio mapenzi yako sasa hapana.
Babe, hadi kwenu nimekuambia tunaenda next month.
Hiyo hapana. Ah, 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 ah.
Si tunaenda next month kwenu?
Hii hapana, tunaenda next month lakini ushapea mtoto mwingine. Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Hakuna penye naenda.
Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Wapi? Wapi?
Hello guys. Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kito Smart KE TV team and the family. Naongea haraka haraka kwa sababu kuna watu wanakuja hapa. Tumeficha kamera, wacha niwakute nione tunaweza piga story gani. And wafuate. Kama huja like, comment, share, like and subscribe. Sasa ni jambo. Bro, nimekuwa natembea tembea na madamu. Naenda Githurai 44. Mtu anaenda aje 44 bro?
Unaenda hivi alafu kuna kona hapo utapika alafu ufike 44.
Naingia aje?
Unaingia hivi alafu unateremka.
Narudi hivi, nateremka.
Eh. Eh.
Nafika 44.
Unafika 44, lakini mimi niko busy kidogo. So nilikuwa na huyo madam wangu ilikuwa kuna mahali alikuwa anaenda niko na haraka.
Oh, so uko na haraka. Like, okay bro, before that, labda before kuwa na haraka, ningependa kukuuliza. Nilikuwa naenda Githurai 44 kufanya kazi. Mimi naitwa Kito. Nafanyanga content nikitafuta subscribers. Nilikuwa natafuta subscribers wa channel yangu naitwa Kito Smart KE TV. Nafanyanga content, napenda kuongea na watu wawili. Cho wanasemanga ukitaka kuendelea, wewe ukiwa mmoja mnaongea na watu wawili.
Unajua time ndio hatuna.
Oh, time ndamna.
Ama madam uko na time.
Kuna mahali nataka kufika.
Oh, wewe unaenda mahali.
Sasa tu
Eh.
Okay, penye unaenda ni inafaa ufike saa ngapi?
nafaa kufika kama saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 10. Nafaa kuwa nafika by saa 10:30. So niko na
Oh, by saa 10.
Sawa.
haraka.
Saa hii ni saa 10 na dakika ngapi?
Saa hii ni saa 10:10.
Time hatuna.
Inafaa ufike na nusu.
Alafu mimi
Okay, bro, na wewe?
inafaa nirudi karibu. Soma mikono.
Oh, nimeona by the way uko na oil kwa mikono. Unafanya kazi ya karate. So wewe uko kwa kazi na wewe unafika mahali.
Eh, nafanya niko kwa kazi.
Okay, mama iko hivi, ndawaelezea. I think tuseme uko na 20 minutes za kufika penye unafaa ufike. Hii challenge yangu inaenda to only at 10 to 15 minutes. Penye unaenda naweza kulipia bike kama tuta agree. Naweza kulipia bike. So if you will agree, maybe tufanye challenge yenye nilikuwa nataka tufanye, mimi ndakulipia bike. Bro, naweza kubuyia ka lunch. Natafutanga tu subscribers labda.
Shida tu ni time, shida ni time.
Ni time.
Shida ni time.
Okay, na nikibuy time, kuna kubuy time, kuna maanisha hivi ni kucompensate alafu ni compensate msee. Kila mtu dhao moja moja. How do you think about that?
Hiyo labda huyo amue.
Mama, unaona aje?
Si mbaya sana.
Si mbaya. So ni kucompensate dhao, ni kucompensate with dhao, si ndio?
Sawa.
Wanasemanga at all money wins. So bro, so tunaweza anza challenge. Oh, so ndakuwekea hii, nimekwambia nafanya content na niko na director. I think mkiangalia hapo utaona kuna watu wako pale.
Ah,
Na before we continue, kama unataka watu wakubali tuko kwa kamera, mimi nasemanga unafanya hivi. Ukifanya hivi hivyo hivyo hivyo, mkimsalimia hivyo, so ndo analiwashanga, anajua wamekubali yafaa wa record hiyo.
amekubali.
So sasa niko sure amewasha na ameanza kurekodi. Mimi naitwa Kito, bro, tukuite nani?
Mimi naitwa Elfas.
Eh, Elfas.
Elfas.
Na madam tukuite nani?
Mimi naitwa Fei.
Fei. Bro, wewe ni nani kwa huyu?
Huyu ni demu wangu, tumeishi na yeye for 2 years good.
Ndio. Oh, ni madam wako amekaa 40 years.
Eh.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli. So mnaishi pamoja ama kila mtu anaishi kivyake?
Tunaishi pamoja.
Bro, you have a beautiful lady.
Eh, so unaona? Huyu ni wife material.
Why is it? Nimesikia vizuri. Hebu nikuulize, mbona ukachagua jamaa mrefu?
Umejua lazima tu ni uchague mwenye roho yako inaendana nayo. Huwezi chagua hao wengine bora umechagua.
Yeah. Sasa wewe unamhagi aje?
Ah, si venye anamhug tu.
Mhagi wenyewe unamhagi.
Hivi.
Umeona? Hivyo.
Sasa bro unashikanga maeo. Ukiamua kushika hivyo unashika maeo.
Unaona?
Lazima ufanye.
Sasa unashikanga hivi hapa chini, ingine hapo kwa kichwa yani.
Lakini mwingine alisema hata wewe ukiwa mfupi huyu akuwe mrefu, ati mkilala mnatoshana.
Eh. Eh.
Bora mkilala mnatoshana.
Ndio.
So mimi naitwa Kito na huwa nafanya challenge. Nimesema mmekaa for
2 years.
2 years, eh?
Eh.
Kukaa pamoja ama kudate?
Kukaa tu, kudate na kukaa tumeunganisha pamoja ni 2 years.
Mmeungani oh, lakini sasa mnakaa pamoja.
Yeah.
Eh,
So mmekaa kwa nyumba moja kwa muda upi?
kitu 1.5.
1.5. Huyu ako garage, wewe ulikuwa unaenda. Kwani garage iko karibu na penye unaishi ama?
Si karibu sana.
Ulikuwa umempitia ama ni mlikuwa?
Nilikuwa nimempitia.
Oh, ulimpitia garage?
Nilienda kuchukua pesa ya lunch then nikakula, so kuna mahali nataka nifike ndio nitarudi baadaye kwa nyumba.
Oh, ndio utoke uende.
Unajua kile mtu ako na masharti yake. Huyu lazima akitaka kwenda mahali lazima aniambie naenda mahali fulani fulani. So unaona?
Oh, huyu hawezi enda mahali kama hajakwambia.
Ndio hiyo.
Ah.
This day. That is why mnakaa vizuri.
Tunapendana sisi. Yeah.
Unajua kuna mwanamke hapo mwingine hapa nje anakupigia tu anasema mimi nilienda. Mimi nilienda, mimi nilienda. Yaani haezi ona anakaa na mtu. No, unajua ukikaa na mtu, ukiwa under the roof of somebody, hata the parents, anything you do lazima wajue. Unaona wewe ukiishi na huyu na kitu iko happenie, wewe ndio utaulizwa. So better ukienda mahali umwambie.
Si ndio?
Mimi hata sometimes mimi nikienda mahali tabia zangu moja zinakuanga hivi. Kwa watu wangu wa familia natumanga location, naambia mtu wangu mimi niko mahali fulani, akuwe sister yangu, akuwe brother yangu, akuwe demu yangu. Ule mtu nimeacha kwa nyumba, I send the location. Nasema nimeenda Roysambu mahali fulani na nimefika this the location. Umenisikiza?
Ah.
Na kama kuna mtu nimeenda kuona natumanga namba. This is the number in case of hata mimi simu yangu ikizima watajua location ilikuwa hapa. Madam, nimekuappreciate. If ukienda mahali unaenda kuambia mjamaa, that is very true.
Yeah.
Yeah.
Bro, sasa kulingana venye mmekaa, how is life? How is life?
Life imekuwa good. Tuko sawa, tunaishi tu sawa, lakini maisha unajua kuna challenges.
Wewe unapitia challenge gani?
Maisha lazima ikuwe na challenges.
Lazima kuna challenge.
Acha tu, wewe unapitia challenge gani?
Unaona kwa hii time tumekaa naye, challenge yenye tumekuwa naye kama ukosefu wa do, jua pesa lazima tumkoze, lakini amenisaidia mara mbili tatu hivi.
Anakusaidia pia yeye?
Eh, hata yeye anafanya kazi.
Oh, yeye anafanya kazi.
Eh, ndio anafanya kazi ya mechanic.
Pia wewe unafanya kazi. Wewe ni mekaniki wa nini, wa magari ama nduthi peke yake?
Nduthi tu. Eh.
Na wewe unafanya kazi gani?
Mi nafanya kwa boutique.
Oh, kwa boutique. Sasa kitu yenye iko hivi, wewe unauza manguo.
Eh.
Kama unauza manguo so mimi nami nafanya kenye nafanya hivi. So challenge zenye mnapitia mostly ni gani ndugu yangu wewe? Kama hiyo ndo kazi kwa kazi unapitia challenges gani?
Challenges yenye napitia, huyu mrembo wangu tunapendana Yesu, lakini kuna mahali anafikanga anaanza kureact like mimi sipendi, unaona?
Una react aje?
Unajua mwanaume ukishakuja kuna siku tofauti, unaona? Yeye ni tofauti, mimi ni tofauti. Yeye kuna siku hajachoka, mimi nimechoka, unaona? Sasa mimi siku yenye sijachoka namwambia, so unajua tena tumeoana. Inafaa tukue na kamtoto hapo hivi.
Kamtoto. Wewe yeye ndiye anasema ama wewe?
Mimi sasa, si ndio?
Wewe unamwambia unataka kamtoto.
Inafaa tukue na katu hapo hivi tu.
Mkiona katoto.
Kwanza hatujaoana. Tukioana inamaanisha unaenda kwetu. Ukienda kwetu ndio
Amjulikani nyumbani.
najulikana kwao, lakini yeye hajulikani kwetu.
Kani kwenu. Oh.
Ah, babe, so unajua
Bro, mbona hujaenda kwao?
babe, nilikuambia hii sasa ni vitu ya kuambia kwa watu kweli.
Lazima tuambiane tu, hizi vitu ni vitu za kusema ndio mtu ajue venye anakusaidia.
Surely, surely. Eh, babe. Surely.
Hizi ni vitu za kusema.
Surely.
Eh, babe.
Lakini nyinyi mkiwa wawili, so yeye anataka mtoto na wewe hutaki.
Hapana.
Mi bado sitaki mtoto. Nikitaka mtoto itakuwa wakati ameenda kwetu. Akishaenda kwetu ajulikane kwetu.
Nilikwambia aje next month ndaenda kwenu.
Nita nini mtoto.
Unajua sasa niko na around half of money yenye nilikuambia tutaenda nayo kwenu.
So ulikuwa umeplan kwenda kwao lini?
Babe, jitume, jitume,
Sema
Wewe kenye unataka aende nyumbani.
jitume uende kwetu. Nataka aende kwetu ndio hata akitaka huyo mtoto, akitaka nipe huyo mtoto, sina shida.
Wewe akifika kwenu utampea mtoto.
Akifika kwetu nitampea mtoto.
Na bro, si uende kwao upewe mtoto.
ndio nakwambia hivi najipanga bro. Unajua najipanga kabisa, najipanga.
Unajua uende. Haya, wewe umeenda kwao.
Eh, mi nishaienda kwao.
Unajulikana kwao.
Unajua wewe kukuja kwetu hiyo si shida.
Najulikana kwao.
Wewe unaweza kuja free. Lakini mimi kwenda kwenu
Sasa wewe ubaya wako unataka mtoto.
Lazima hiyo tu.
Unataka mtoto. Sasa kama unataka mtoto, unajua hii dunia, hii Kenya siku hizi wanaume wanapeana watoto na wanatoroka. So venye hata najua kwenyu ndio venye wewe pia unafaa kujua kwetu. Kuja kwetu nikupee mtoto.
hapana. Hapana. Hapana.
It's a tit for tat.
Ndugu yangu, nishikie hii upee huyu hapa ongea na.
Kuja kwetu.
Hapana.
So is a dit for that. So the thing is here, nyinyi hii mambo mtakaa chini. Bro, plan venye unaenda kwa kina msichana.
Ndio ongelesha. Mwambie.
Plan venye unaenda kwa kina msichana. Labda ufike huko uone niko na kile ananipigia simu hapa. Hello, ndugu yangu niko kwa kamera but anakuja, nimemwambia anakuja kidogo tu. Anakuja. So bro, plan venye utaenda kwa kina msichana. Ukiona msichana anakulilia uende kwao, kumaanisha anakupenda.
Hata mimi nampenda. So ndio maana nilimpeleka kwetu akaona. Yeye anajua kwetu, lakini ndio na plan niende kwao nijue kwao.
Ujue kwao.
Sasa hiyo story ya mtoto bado tu close kwanza, tuende nyumbani.
Mpaka muende nyumbani.
Tukishaenda nyumbani tujulikane nyumbani.
Akirudi
Tukirudi hata kama ni hiyo siku tutapeana hiyo mtoto.
mimba.
Babe, yaani uniamini. Unaona jituma?
Si ati sikuamini, si ati sikuamini.
Bro, kwenda kwa kina msichana hata usitafute pesa mingi. Hata utafuta hata 20,000.
Eh.
So unasema unafanya kazi meni.
Eh.
Save 20,000 uweke. Unajua kwenda kusalimiana nyumbani, usiende na vitu mingi. Fanya shopping hata kama ni ya 5000, sukari kilo kadhaa, usibebe vitu mingi. Nunua sukari kilo kadhaa, ni ushago, si ndio?
Unajua
Eh.
Ushago mtu anunuangi unga.
Shago vitu ziko cheap. Si,
Nunua tu sukari, mostly consider hapo kwa sukari kilo kadhaa, mafuta ya kupika na mchele. Bro,
unajua dem,
umemaliza.
5000 ama tuseme tu 10,000, alafu uchukue shopping fanya kama 7000.
unajua
Kwenu ni wapi, madam?
Kwetu ni Siaya.
Ni Siaya, Kisumu. Kwenu ni wapi?
kwetu ni Kakamega.
Kakamega. Bro, ukipiga hiyo hesabu vizuri, kutoka hapa mpaka Kakamega mkiwa na huyu mpaka Kisumu only 1500 1500, hiyo ni 3000 kwenda. Kurudi 3000, hiyo ni 6 6000, si ndio?
Yeah.
Kwa 20 umebaki na 14. Si ndio? Si ndio kweli?
Si ndio? Yeah, ni
Eh.
Aya, chukua 7000. Fanya shopping. Hii 7000 nyingine, chukua 5000 weka kwa bahasha ya baba. Chukua 2000 weka kwa bahasha ya mama. Unaona?
eh.
Wewe umeenda kusalimiana na wewe umerudi na wewe unakuja unagonga na unakuja unagonga mimba.
Hata watakuwa wamefurahi sana.
Pia wazazi wataona wamekunywa sukari ya mtoto.
Ah.
Si amesema mkitoka tu huko hiyo siku yenyewe anakuja kukupea mtoto.
Unajua hiyo ndio kitu tunaplan.
Una plan. Okay.
Hiyo ndio next.
Okay, madam, ni reason gani inakufanya labda useme aende ndo umpee mtoto?
Ya kwanza, unajua siwezi, yes namtrust, lakini mwanaume huwezi mtrust 100%.
Percent.
Ni nasema ukweli ama sisemi ukweli?
Lazima ni ukweli.
Huwezi sema 100%.
Kwa nini sasa?
Maybe niko hivi kwa nyumba, nimekaa naye kwa nyumba, lakini nje
Kwa nini?
Anaona.
Kwa nini?
anapiga nje. Akikuja hivi anaonyesha
Yeah.
Hakuna.
mapenzi yake. So mwanaume is not 100%, ni
Mi
Sure.
50-50.
Ah, sasa swali unamshuku?
Namshuku sana.
Unashikanga simu yake?
Kitambo before, unajua mapenzi ikishika inakuanga sawa, unaweza pewa simu hata an hour.
Yeah.
Siku hizi 10 minutes umalizi na simu,
Kushike. Anakukujia.
hapana.
Mbona upei mpenzi wako simu?
anachukua simu.
Nampatia hata jana.
Unampeanga?
Jana si ulikuwa na simu?
Ah, unampeanga hiyo simu?
Ilimaliza hata 30 minutes, ilimaliza hata 30 minutes.
Eh, nampatia. Si nilikupatia ukienda kutoa pesa.
Ukishika unafanyianga nini?
Nikishika maybe ni kubrowse tu.
Haya, sasa fanyi bro, unampeanga simu?
Eh, nampatianga.
Unampeanga ama umpeangi?
Nampatianga simu.
Mpea ashike sana. Kama unampeanga mpea ashike.
Unamwona?
Ah, mpea ashike bro.
Unamwona, unajionea we mwenyewe, unaona?
Bro mpee.
Njoo hapa saa hii. Saa hii tulikuwa kazi, unaona?
Ah, unaona kitu anafanya, unaona?
Ah, bro.
Bro, si wache niende tu alafu
Ah, bro unampeanga.
Unaona?
ndarudi. Wache niende alafu
Nimekuambia huyo mtu anachapa nje, anakuja ndani.
Wewe unampe. Wewe unampeanga yako.
tuende.
Mi nampeanga yangu.
Bro, wewe mpe yako.
Babe tuende. Babe tuende.
Yes. Haya. Bro, wewe mpe yako. That is where the boundaries come.
Ai, babe si tuende.
Hapana,
Bro,
Tuende penye tulikuwa tunaenda.
lazima tu tujue.
bro wewe mpe tuone.
Si tuende tu penye tulikuwa tunaenda.
Hapana, hapana, lazima tu tujue, lazima tu.
Tujue nini? Kwani uniamini?
Ni sikuamini, nimesema yes na kuamini but not 100%, iko 50-50.
So bro, kama bro mprove wrong walai. Toa simu.
Ni
Hapana.
Si unasema unampenda na umshuku.
50-50.
Ah, umcheat.
Babe, unajua password yangu?
Najua password, hiyo password yenye inabadilishwa kila siku. Sasa hivi unanipea, kesho umeweka ingine.
Hapana. Iko password nakuambianga nikibadilisha na
Okay, bro mpe tu. Mpe tu aridhike. Mpe tu ashike. So umeshika yake. Mpe tu aridhike.
bro, unajua
Mpe tu aridhike.
Unaona?
Mpe ashike aridhike.
Nasema uongo?
Leta hizo.
Nasema uongo?
Ashike.
Sisemi uongo.
Yes. So, hizo simu leteni waonyeshe. Inakaa wow. Inakaa iPhone 17. Mimi ndaziweka kwa mfuko. So wewe unasema unashuku huyu mshuku, si ndio? Nini kilichofanya upende ndugu yetu?
Mapenzi tu, mapenzi. Love is blind.
Love is blind. Nini kilichofanya upende?
Yeah.
Unamuona hata mwenyewe, so unamuona. Huyu ni wife material yani.
Ako sawa. Yeye anataka uende nyumbani. Baada msichana akikwambia uende nyumbani bro, kuna venye ameona you are representable to the parents.
Si ndio?
Ungekuwa hauendi ange insist uende. Angeona huyu anaenda kuniaibisha. Lakini ukiona anasema uende bro, kaza nati. So, tutafanya hivi. I think I will take 1 minute labda nikuambie, nikuachie muda ukuambie baba maneno matamu, labda plan zenye uko nazo naye na wenye unampenda na ile kitu hujai mwambia. Bro, the same time pia uweza kuambia mama maneno matamu, zile plans umemplania kama hiyo kwenda nyumbani, yani mwambie atulie. So from there mwambie venye unampenda, Yenye uko nayo, alafu mimi naenda tu pale dakika moja. Kuna mtu ananisumbua hapa, anahitaji ule, sina mpelekea hii simu. Nikirudi hapa tu sanitize hizi simu, tupitie tuone makosa iko wapi, tu correct mambo yenu, kila mtu aende shughuli zake, si ndio?
Sawa.
Sawa.
So sijui nani ataanza, kwa nini mwenye ataanza aanze. Take good time, si ati oh mimi nakupenda, mwambie maneno matamu na umwambie plans zenye uko nazo na umwambie mbona unampenda. The same to you bro, si ndio?
Sawa.
Karibu sana.
Vipi? So unajua mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Hata wewe unajua nakupenda.
Sasa kwa nini huyu mtu atokee tu huko from nowhere?
Hapana, unajua nini? Nimekuambia kupenda mtu, yes unampenda, lakini kuna vile vitu ndogo ndogo zinakwanga ndani ya relationship na ndio zinafanya relationship inaharibika.
Kwani ni trust?
Na kutrust hiyo sina shida. Na nimekwambia kuna zile vitu ndogo ndogo zinaonekana ndio zinaharibu relationship.
Mimi nakupenda, for real nakupenda. Wewe mwenyewe unajua.
Hata mimi nakupenda, nakupenda sana.
So unajua kama ningekuwa sikupendi hata ungekuwa tuna last hilo yote.
Hiyo si excuse.
Eh?
Mnaweza last long alafu at last venye unasema unataka mtoto una nini?
Hapana, hapana. Hapana. Unajua mimi nakupenda for real.
Hata mimi nakupenda.
Unajua nikiwa huko kari naonanga tu smile yako nakumbuka, yani venye uko hivi, yani unanimaliza. Yani kuna time nikiwa free huko kwa pia nafanya kazi nakukumbuka sana mama.
Hata mimi nikikaa mahali huko kwa shop huwa nakukumbuka na unajua vizuri nakupenda.
Nakupenda sana. Pia mimi nakupenda.
So kitu sikuje kuharibu ama nisiaipata kitu inaharibu relationship yetu kwa tunapendana. So kama uko in case kuna kitu, just work on it. Jaribu tu. Juu mapenzi haiwezi break after hiyo long.
So nang'ang'ana juu yako. Nang'ang'ana.
Yes, unaweza ng'ang'ana but pia
I'm dry. Nang'ang'ana kile kitu yani juu yako kuwe sawa. Ni uishi maisha mazuri kama mademu mwingine. Unaona venye wanapendeza. Wapendeze kama wewe. Unaona?
Yes. Na wewe unajua nakupenda.
Pia mimi nakupenda. Sasa unajua. Sasa tuendelee pia tulikuwa tunaenda.
Sawa tu. Lakini si tumungoje kwanza. Ama tulikuwa tunaenda hivyo.
Unajua siku hizi bana, hiyo mapenzi watu wengi hawapendi venye tunaishi hivi, unaona? Sasa mtu asitokee tu from nowhere atuharibie, sawa? Endelee kuni trust. Hata mimi nakutrust hivyo hivyo. Unaona?
Okay, hata unajua nakupenda sana.
Nimemaliza.
Eh.
Nimemaliza mkaona tu mnikujie. Yaani mimi hamchi. Director wangu anaitwanga Marcus na Nam. Nam, prepare hiyo dhao mbili, hao wanakaa wachi. Sawa. Wananikujia mpaka penye niko. Tunimalizana na hizi simu haraka. So hii ilikuwa yako.
Eh, hii ni yangu.
Hii ni ya mama.
Ah.
So wewe shika hii. Wewe shika hii. Kila mtu ameshika simu ya mtu mwingine.
Yeah.
Ah.
So nataka nifanye hivi. Simu yako madam. Nataka nianze na yako.
Yeah. Sawa.
Sasa utatuwekea password. Utatuwekea password alafu wewe uende ukutuwekea password uende usimame hapa. Hapa. Ama urudi mahali tu utasimama, tuwekee password kwa hii hapa haraka haraka. Na uende na ya baba.
So niende na hii.
Utaweka password uende na yeye. Yes. Sasa utaenda. Director asimame wapi? Hapa ama huko? Huyu simtaki hapa. Nataka kutibu bwana yake. Asimame wapi? Hapa. Anasema simama hapa. Bwana akuta tusimama hapa. Bro. Umeenda na mic. Simama tu hapo utulie. Nataka tutibu bwana yako. Ndio tukutibu wewe sasa. Tukutibu wewe ndio tutibu bwana yako. Ndio? Simama tu hapo utulie. Hapa hivi bro. Feel free. Kama nitasoma hapa kitu itakuudhi, sasa tu muita umuulize kama kuna kitu umaiona, utasema hii nimeiona. Yaani venye tu wewe mwenyewe unataka. Si ni kweli?
Yeah.
Yeah, so unataka tuanzie wapi?
Tunaanzia WhatsApp.
Unajua anaweza sema hivi uende nyumbani, kumbe pia anakucheat, anajua kenye anafanya. So acha mimi tuanze na
WhatsApp.
Sasa hapa hivi tuko kwa Tuache tuanze na hapa ndo tukuje WhatsApp. Tunaanzanga na hapa juu. Kuna jamaa hapa anaitwa Tom.
Amemuuliza uko aje? Akamwambia sio hiyo. Hiyo hakuna, hiyo si kitu. Tuangalie ya Bernard. Bernard amemuuliza uko aje, akamwambia niko poa. Unakuja Jumapili ama hautakuja? Akamwambia mimi nitakwambia kama nitakuja. Madam wake akamwambia nitakwambia kama nitakuja. Bernard akamuuliza we unataka tupatane wapi? Sababu hiyo siku ndo mimi nafika hizo maaria za kwenu. Akamwambia I think ukifika pale raunda ya huko hapo Kahawa West utaniambia ndo nikuje tupatane hapo, but sitakaa sana.
Ebu ngoja. Vipi? Sikuji hivi. Huyu Bernard ni nani?
Bernard ni rafiki yangu.
Kwa sure.
Umeambiana mpatane naye Kahawa West raunda.
Bernard ni rafiki yangu.
Ati nikifika hapo raunda, ukifika hapo raunda utaniambia, but mimi sitakaa sana. Mlikuwa mpatane mfanye nini?
Bernard ni rafiki yangu, of which tulikuwa tupange shughuli zingine za kazi. So unakumbuka nikikwambia nitaenda Gikomba kuleta nguo zingine? Hiyo ndio unipeleka kwa hizo mashimo za kutafuta nguo za Gikomba.
Kwa sure. Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine.
So tuendelee kusoma mama.
Bernard ni rafiki yangu.
Mwambie mimi sitakaa sana. Akakuuliza okay, mbona utakaa sana na inafaa mimi nikufanyie zile plans zote so that nikienda huko mapema ndio pia mimi nitakuwa napata mzigo poa. Ukamwambia Bernard, hiyo ni kazi yako. Na wewe uliniambia vizuri tukifika huko Gikomba mzigo tutapata ni mzigo iko legit, as long as niingie saa 11 asubuhi ndapata nguo zikiwa hazijachokorwa na watu wengi.
Si unaona?
Huyo achiti sana.
Unaona?
Sawa.
Ni ya Bernard ya kazi. So hapa hivi kwa Bernard sioni kama kuna kitu. So Bernard hakuna kitu mnaulizana.
Hakuna kitu.
Bernard ni anakwendeanga mzigo?
Sometimes tunaenda na yeye. Si lazima.
Au mnaenda na yeye? So you qualify ende peke yake.
Eh.
Okay. Kuna mwingine hapa hivi how to be hizi ni vitu zani za wasichana. Bro, sioni kitu ingine hapa. Eti when the going gets tough, in goes. I don't see anything fishy here. Labda bro, kama kuna kitu, labda wewe confirm uone ni kitu yenyewe iko wapi, si ndio? Let her confirm. I let him confirm for you. Confirm ukiona kitu fishy, labda utuambie umeona hii haikupendezi.
Sioni. Juu mimi hata huwa nashikanga hii simu sana sana.
So nyinyi hamna mtoto ndo mna plan muende nyumbani mkuje mkazae.
Eh.
So I think hana kitu, hakuna kitu mbaya. Can you tell her word? Naweza mwambia kitu.
Eh, si unajua. Si unajua sisi tunapendana, tunatrustiana. I need that you are honest.
Yeah.
Hiyo honesty yako, faithfulness yako hiyo ndio nahitaji.
Nilikwambia you trust in me. Sina chochote na unajua vizuri nakupenda.
Nilikufungulia biashara, ufanye biashara na moyo wako, si ati uende kufanya vitu vingine huko. Unajua mimi obvious niko busy.
Na ndio maana huwa nakuwa na hiyo trust juu najua unanipenda na nakupenda.
Hata najituma juu yako, so unaona?
Eh.
Yenyewe hata umenitoa kazi. Ni sahihi. Imekuwa kazi.
So bro, mweke password basi. Mweke tu password tumalize maliza haraka basi. Sawa. So pia unaweza tu enda kusimama pale. Nikupita naye kidogo. Sio madam? Pia tukutibu. Umemsave nani?
My wife.
Your wife. Huh? Unataka tuanzie wapi?
WhatsApp.
Oh, WhatsApp. WhatsApp kuna Benson. Watu wenye wamechat nao kuna Benson, kuna Caesar. Kuna yako number 3 my wife. Kuna Luvanda, sijui si Luvanda ndo nani, hayo ni majina ya Kakamega. Kuna Mtua, alafu kuna Purity. Alafu kuna Purity, kuna Anastasia.
Kiasi kiasi tu tuulize. Babe, kiasi tu.
Umai mshukuna Purity.
Eh.
Labda umuulize, labda mshukuna Purity.
Purity ni nani?
Purity ni mtu wa kazi.
Ni mtu wa kazi. Nishaimshuku na Purity, of which kuna time nilishika simu yake Purity, kuna vile messages zao. Unaona mtu mkitext na mtu alafu baadaye text zinadeletiwa. So hiyo ndio ilifanya nikamshuku na Purity.
Mshuku na Purity. So tuseme unamshuku na Purity.
Kwa nini
Purity, mama amewahi kushuku na Purity. Simamia hapa, simamia hapa.
Kwa nini
Mama amewahi kushuku na Purity? Mama amewahi kushuku na Purity?
Nani huyo?
Purity, mama amewahi kushuku na Purity? Hapana. Hajai kushuku na Purity. Umewahi mshuku na Purity?
Kimimi, lakini sijai mwambia. Ile yenye instinct zako zinakwambia kuna kitu katikati yake na Purity, lakini sijai mwambia. Unajua hufai kuambia mtu kitu atacheza sasa chini.
So uko sawa tusome message za Purity ama tusisome?
Kwa Purity hapana, usisome.
Mbona hutaki tusome? Mbona hutaki tusome?
Unaona bro, kile kitu haifai ushirikishe wanawake. Unaona vitu za kazi haifai ushirikishe.
Si tumesema tu hapa mimi na wewe ni kitu moja. Tukasema kuna trust, mbona asisome za Purity?
Kuna trust, lakini
Kumbe ndio maana juzi juzi hutaki niguze simu yako.
Hapana.
Unajua kitu iko katikati yako na Purity.
Hapana.
Unagonga nje unakuja kugonga ndani, ndio maana hutaki kwenda kwetu.
Sasa babe, uni trust.
Okay, sawa.
Na kutrust.
Wacha tusome za Purity. Sawa, bro, tusome za Purity. Yeah. Unaona Purity hapa hivi. Acha tu open. Uko
Ah, bro, usisome, usisome.
Kama hutaki asome basi anipe nisome. Nichukue nisome.
Usisome ya Purity.
Okay, Sikiza, ameulizana na Purity.
Nichukue nisome.
Hapana.
Uko aje? Purity akamwambia, mimi usiniambie niko aje. Mbona unanifanya hivyo babe?
So now hadi anakuita babe, anakuita babe.
Mbona unanifanya hivyo babe? Kunipepa venye unanibeba. Juzi unakuja kwangu nikakwambia.
Hapana.
Ebu wacha tu kwanza, wacha kwanza. Kumbe ndio maana hutaki kwenda kwetu juu unajua ujinga unafanya huku nje.
Madam, sikiza nikusomee venye amemwambia.
Oya.
Bro, utulie.
Yes,
Ati juzi unakuja kwangu na kuambia ubebe CD na unakuja bila CD na unanimwagia. Mpaka saa hizi
Unaenda hadi kwa kina Purity unaenda kumkula unabeba CD.
ati unanikula na hautaki kukuja.
Surely. Really?
Na mbona hutaki kuja na CD?
Au ni trust.
Huyu akamwambia, bebu, nilikuwa nimetokea job, nilikuwa na haraka na sikujua hiyo siku utanipea mechi.
Bro.
Purity akimuuliza kuna siku mai kuja kwangu tukakosa kukulana.
Oya.
Si unajua ukikuja hapa ni kukulana. Huyu akamwambia "Babe, najua, but hiyo siku sikuwa na expect.
Kumbe mwanaume ni mjinga tu hivi.
Akamwambia okay, ni sawa, nitumie pesa ya P2 saa hizi kama unajua uko sure utaki nipate mimba. Juu nikipata mimba tutakosa. Na huyo akamwambia pesa ya P2.
Hebu tulia tu, achia tu hapo kwanza.
Babe,
Yaani hizi ndio vitu zimekuwa zikifanyika nyuma yangu.
Au ni trust.
Hizi ndio vitu zimekuwa zikifanyika nyuma yangu.
Ni trust.
Yaani hizi ndio vitu zimekuwa zikifanyika nyuma yangu. Really?
Kutrust unaenda kwa Purity umekulana
Really?
Bro, nyamaza.
surely what
Unajua wewe umetukosanisha hapa. Tumekuwa tunaenda.
Mimi sijawakosanisha. Sasa mimi nasoma tu kenye nasoma.
Oya, bro. Babe, uni trust.
Si hata sikutrust hizi vitu zote ni nini, hizi ujinga zote nasikia ni nini?
Hii ni uongo. Hii. Watu
Sasa ni
Uongo aje na ndio hii tunaona. Ni uongo aje? Hii ni simu yako kama si yako? Ni yako kama si yako?
Lakini uni trust.
Sikutrust aje? Mbona nikutrust na kitu naona kwa simu yako?
Ni trust. Hii
Mbona nikutrust na kitu naona kwa simu yako? Hii ni ujinga gani naona?
Ulienda kwa Purity ama hukuenda kwa Purity? Sema tu, ulienda kwa Purity ama hukuenda kwa Purity?
Sikuenda. Mimi
Hukuenda?
Bro, na hizi P2 na hizi ni za nini?
Hukuenda na hii ni nini?
Atisikiza akamwambia mimi okay, akamwambia babe, mimi babe kusema ukweli mimi sipendi venye unanipeleka. Huyu mtoto wako hata hujai jua kama anakunywa maziwa ama hakunywi maziwa.
Hadi uko na mtoto nje.
Akamwambia si juzi nilikuwa nimekutumia 5000 end month juzi, hata wiki 3 hazijaisha. Akamuuliza 5000 ulikuwa expect nilipe nyumba.
Hadi uko na mtoto nje. Mwanaume amejaa tu na ujinga.
5000 ulikuwa una expect nilipe nyumba ama ninunulie mtoto
Hii urefu yote Mungu alikupea ya nini? Hii urefu yote Mungu alikupea na nini? Mbona uko na ujinga mingi?
Sasa uongo.
Mbona uko na ujinga mingi?
Hii ni uongo.
Ni uongo wapi na tunasikia? Ni uongo wapi na ndio hii tunaona kwa simu yako.
Trust. Hii ni uongo.
Nimekuuliza kama hii ni simu yako ama si yako. Ni yako ama si yako?
Ni yangu nimekubali lakini hii ni uongo.
Na sasa nini nafanyika unasema si yako? Hizi ujinga zote si ni wewe ndio unafanya ama ni nani anafanya?
Ni trust, hii ni uongo.
Mwanaume uko na urefu na unafanya ujinga. Huko nje unafanya ujinga na uko hii urefu yako yote hata uaibiki, una aibu.
Unanitusi mbele
Una aibu.
Na bro, si umwambie tu ukweli hata ujitetee kama mwanaume basi.
Kwani
Una aibu hii urefu yote unafanya nazo ujinga hapa nje.
huwezi ni trust. Hauwezi ni trust.
Si ati sikutrust, naona ujinga kwa simu yako. Si ati sikutrust.
Tumekaa na wewe for long.
Hii ni ujinga, we ni fala.
Huyu ni mtu tu ametokea from anywhere.
We ni fala. Ati from anywhere na tumeona kwa simu.
Yaani unanitusi juu ya huyu.
From anywhere na nishai kushuku na Purity from anywhere wapi? Wapi na nimeona.
Huyu mtu ni from nowhere tu amekuja. Sasa wewe yani aje sasa? Unanitusi juu ya huyu.
Yako kweli. Huyu msichana amesema vizuri, yafaa muende ushago.
Hapana.
Na huyu okay, kumbe wewe umezalisha mtoto.
Hapana.
Ameshazalisha mtu mwingine nje.
Hapana.
We ni mjinga, mjinga tupu. Achana na mimi fala hii.
Babe, sasa babe una.
Achana na mimi, we ni fala.
Babe, tulia, tulia.
Achana na mimi.
Tulia, babe, si tulie.
We ni fala, achana na mimi. Hapana, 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 hapana.
Ona. Tulia, tulia basi, tulia.
Achana na mimi.
Tulia.
Hii ni ufala. Kumbe ndio maana umekuwa ukifanya ufala zote hapa nje.
Ni mtu. Tulia, si tulie.
Nitulie uniambie nini?
Si tulia.
Nitulie uniambie nini?
Nataka kukuambia kitu fulani, eh? Unajua huyu ni mtu ametokea tu from nowhere.
Ametokea from nowhere. Yes, ametokea from nowhere.
Sisi tumependana.
Si ametokea from nowhere, tumesikia hiyo.
Tulie.
Tumesikia hiyo ametokea from nowhere, si ndio?
Tulia, tulia, tulia.
Nijibu.
Tulia. Si tulie.
Nijibu.
Bro, shida yako unasema tulia lakini uji-explain.
Nishasikia tulia. Nijibu.
Sasa
Unaona, ukisema tulia yeye atatulia and you are not explaining for yourself.
Nijibu.
So uji-explain kama mwanaume.
unajua wewe umetukosanisha.
Tulia tulia inasaidia aje?
Unajua huyu ametukosanisha hapa. Sisi tulikuwa tunaye.
Si ati ametukosani na ni wewe ndio uko na hiyo makosa.
Nimekubali niko na makosa, si ndio?
Akamuuliza, babe, do you really love me? Akamwambia, babe, mimi nakupenda na hakuna mwanamke mwingine niko na yeye.
Oya bro. Sasa ndio nini sasa? Ndio nini?
Umesikiza?
Ndio nini?
Mimi nakupenda, hakuna mwanamke mwingine niko na yeye.
Ndio. Oya bro.
Akamwambia okay, uko ready kunipeleka kwenu? Akamwambia mimi na plan kukupeleka lakini haitapita mwezi wa 6
Oya. Tulia.
Acha
kama haujafika kwetu.
Tulia.
tusomewe hiyo kitu.
Tulia.
Songa tusomewe hiyo kitu.
Hata pia wazazi wanatamani kuona sana mtoto saizi anaenda kumaliza mwaka na ujani,
Songa, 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 songa.
Hapana.
anaenda kumaliza mwaka wazazi wangu hawajamuona, wanasikia tu niko na mtoto. Akakwambia lakini babe, kusema ukweli unafanyanga vitu zingine mpaka mimi nashindwa, unanipenda ama haunipendi? Huyo akamwambia mimi nakupenda, hiki ndio ijulikane nakupenda.
Oya bro. Sunipatie, sunipatie.
Umenielewa?
Sunipatie simu yangu.
Sasa bro, shida ni nini? So waambie tu bibi yako.
Ujinga tu, ujinga tu. Ufanyiwi nini? Ufanyiwi nini?
Babe.
Hufanyiwi nini?
Babe, ni trust. Ona.
Anauliza hufanyiwi nini?
Huyu ni mtu ametoka tu from nowhere.
Hufanyiwi nini?
Ametoka from nowhere.
Ni nini haifi ujinga zote zenye unafanya?
Nakupenda hadi
Na hizi ujinga zote zenye unafanya?
Hata si Purity peke yake. Mwingine ako hapa anaitwa Kezia.
tunaenda
Hii ujinga yote yenye unafanya, unatembea nje, utaniletea magonjwa.
Sikiza, mwingine ako hapa anaitwa Kezia.
Wapi? Babe, hii ni uongo, hii ni uongo. Tulia. Tulia, hii ni uongo. Unajua mimi nakupenda. So unajua nakupenda.
Hapana, mio mapenzi yako sasa hapana.
Hadi kwenu nimekuambia tunaenda next month.
Hiyo hapana.
Si tunaenda next month kwenu.
Hii hapana, tunaenda next month lakini ushapea mtoto mwingine. Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Hakuna penye naenda.
Utashinda umedistribute watoto kila mahali.
Wapi? Wapi?
Kila mahali utashinda umedistribute watoto. Huyo Purity ako na mtoto wako ama hana? Si ako na mtoto wako?
Hata mwingine ako hapa anaitwa Kezia. Sikiza, anamwambia
Unasikia?
Oya, oya.
hujanitumia pesa ya kulipa nyumba, kwani kazi yako ya mechanic hainanga pesa?
Unasikia? Unapea, kumbe ndio maana nikikwambia uninunulie vitu za kuunda uso unapea kina sijui Kezia.
Babe, nakukaramikia.
Hapana, hapana, achana na mimi kabisa kabisa.
Kujituma na jituma ni juu yako.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, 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 hapana.
Babe, babe, so relax, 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 relax.
Mimi sitaki. Ishia hapo. Enda ona Kezia, enda ona Purity, enda linda mtoto.
Basi kabla hujaenda ngoja nikwambie kitu moja.
Achana na mimi tafadhali. Achana na mimi tafadhali. Achana tu na mimi tafadhali.
Kabla uende, ngoja nikwambie kitu moja. Unajua kwa hii maisha mimi sijai kuwa na mwanamke zaidi yako. Unajua hata kama niko na Purity, hata kama niko na yeye, nakupenda wewe.
Lakini uko na Purity unaweza mpea mimba.
Unajua yeye ndio nakupenda.
Lakini uko na Purity na kina Kezia unaweza pea Purity mimba na ulinde Kezia. Sana tuna mimi. Achana na mimi tafadhali. Acha, acha, acha.
Madam, madam kuja kidogo uone.
Achana na mimi.
Madam kuja kidogo uone. I feel for you. Sikiza, bro tulia tu. Bro tulia. Sikiza, ameambia hapa huyu mwingine anajiita Kezia. Amemwambia aje? Kezia amemwambia aje? Wacha kunibeba ujinga yenyewe unanibeba. Tangu juzi umesema unitumia rent lakini haujanitumia pesa ya kulipa rent.
Na ndio nimemwambia pesa za nyumba hazifiki zote.
Oh, nipatie simu yangu.
Za kutengeneza mwili haizi nitumia, lakini za kutengenezea kina Kezia na kina Purity mtoto ako nayo.
Huyu mtu ametoka tu from nowhere, from nowhere.
Usinishike, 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 usinishike.
Madam, usikonge pale.
Ametoka tu from nowhere.
Tafadhali usinishike.
Unaona? Ati sikiza one.
Achana tu na mimi.
Sikiza, unaona? Ati pesa ya kutuma nyumba haujatuma since juzi.
Achana tu na mimi.
Wewe unadhani unakujanga huku kunikula for nothing. Mimi niko hapa kutafuta pesa ndo niweze kujiweka. Kama unaona hautaniweza, uachane na mimi na pia mimi ndaelewa hauna. Si kila siku kuniambia hapa unanipenda na hakuna kitu yenye unanifanyia. Mimi nimechoka na nimechoka. Bro, ambia tu demo ukweli.
Anataka kuniambia ananipenda.
Oya.
Achana na mimi tafadhali.
Kwani babe uniamini katoa hizi message Auoni hata hauni trust.
Achana na mimi. Enda linda Kezia. Enda linda Kezia. Mister, mwanaume we ni mrefu na uko na ufalami.
Hauni trust.
Enda huko, sikutaki.
Tumedate na wewe for long.
Sikutaki, tumedate for long. Yes, sijakataa.
2 good years.
Nimekataa hapo tumedate. Lakini ujinga zenye unafanya hapa nje.
Oya bro, unajua vitu umefanya hapa?
Sasa bro, mimi ni nini?
Vitu umefanya hapa umeniharibia.
Sasa mimi nimefanya aje?
Ujinga unatembea tembea huku na nje, si ndio?
Sasa wewe Babe, kwani uniamini?
Hapana, usiniite babe, mimi si babe wako. Usiniite.
Miaka 2, miaka 2.
Tafadhali, hizo miaka 2 zimeenda to waste.
Hii miaka yote Nakupenda.
Imeenda to waste. Sitaki, sitaki, sitaki kabisa. Hakuna trust yoyote.
Huyu jamaa ametoka tu from nowhere.
Mimi sitaki. Yes, ametoka from where, lakini amejua vitu siku anajua, si ndio?
Sasa anajuaje kitu wewe hujui na tunaishi na wewe?
Sijui juu ulikuwa umeficha.
Nimeficha nini?
Ulikuwa umeficha.
Nimeficha nini?
Mwanaume achana na mimi. Wewe ni mjinga. Mimi nimekwambia wewe ni mjinga.
Sasa unanitrust.
Wewe ni mjinga, wewe ni fala sana.
Unanitrust tena mimi ni mjinga.
Sikutrust sasa.
Achana na yeye, achana na yeye.
Imeisha kabisa, Kabisa kabisa imeisha. Achana tu na mimi.
Babe,
Mi sitaki.
Babe.
Achana na mimi. Nimekwambia achana na mimi kabisa. Kabisa kabisa.
Kuachana na wewe siwezi kuachana.
Huwezi achana na mimi mbona?
Je, huyu mtu
Eh, juu yake.
Juu yake.
Amejua vitu sikuwa najua. Nilijua Purity yako na mtoto.
Kwani wewe unaamini yeye ama Unamwamini ama mimi?
Nilijua Purity yako na mtoto. Nilikuwa najua Purity yako na mtoto, nijibu. Nilikuwa najua. Nilikuwa najua Purity yako na mtoto.
Hizi ni vitu ameweka tu hapa. Hii simu yangu ametuma tu vitu zake.
So, hii si simu yako. Hii si simu yako.
Ametuma.
Si yako. Ametuma kwa simu yako, kwa namba yako. Tumekutana naye tukiwa wawili. Anakujua.
Unajua watu ni wasambaratishaji, unaona? Sisi tumetoka huko.
Unasema ametuma, tumekuwa na wewe nijibu. Si tumekuwa tukitembea watu wawili? Tumekuwa tukitembea watu wangapi?
Mungu, wenda Anijui, yes, lakini sikatai.
Alikuwa anakujua? Hakujui, si ndio? Na mbona unasema ametuma kwa simu yako? Acha ujinga. Yaani na hiyo urefu yako yote.
Sasa kwa nini umwamini?
Unataka kuniambia utumie akili?
Kwa nini umwamini sasa? Kwa nini umwamini?
We ni mjinga.
Mtu from nowhere unamwamini.
We ni mjinga, we ni mjinga.
Ni trust mimi, ni trust mimi. Basi jaribu kunisikiliza kidogo.
We ni mjinga.
Sasa unaenda
Achana na mimi kabisa. Hapana, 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 achana na mimi kabisa.
Unaenda wapi sasa?
Kabisa, achana na mimi.
Oe,
Achana na mimi.
Wanaenda wapi sasa? Wanaenda wapi? Su relax tu. Achana na huyu mtu. Huyu mtu ametoka tu from nowhere. Bro, relax. Relax.
Bro, sikiza uone. Hata ukimfuata huyu demu nishakasirika. Bro, wewe ni mwongo kwa bibi yako.
No, na unajua sasa wewe umeniharibia bro.
Si mimi nimeharibu bro. Wewe ungemwambia tu ukweli ndio hiyo sasa ameenda. Ungemwambia tu ukweli iko hivi na hivi bro. Mtu anasemanga tu ukweli.
Hata nikisema ukweli haiwezi niamini. Unajua ushaniharibia.
Na si umwambie tu ukweli mambo yaishe basi.
Ushaniharibia
Why don't you just tell her the truth, umwambie mimi labda uko na familia.
Unajua kuambia msichana ukweli si kitu rahisi.
Sasa wewe utafanya aje akienda na mnaishi naye?
Sasa kitu ndafanya hapo ndio sijui. Juu wewe umetu, yani umetokea tu from nowhere ukatoa.
Nikuitie muongeleshane.
Acha mwenyewe nitamtafuta. Najua hasira zake vile zinakuwa.
Ni sawa basi. My people, mimi nimesema thank you. Mimi sina lingine. Labda jamaa mwenyewe atajua venye atawaongelesha. Sina lingine, nipe mic yangu basi.
Bro, umeniharibia.
Sijakuharibia. Nimekuuliza tu vizuri, kama nimekuharibia nikuitie umuongeleshe. Nikuitie umuongeleshe. Ni sawa basi. Okay, ni sawa. My people, mimi sina lingine, nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.